Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana shidi baada ya dada taifa OTF Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri yanayoendelea hivi sasa baina ya mke wa Alikiba, hapa namzungumzia Bi Amina na mzee mzima Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media, kusema ya kwamba hivi sasa bana chini ya kapeti zinaeleza kwamba Alikiba bana ameshtakiwa na mke wake kutokana na kutohudumia watoto, kwa sababu tokea kipindi kile ambacho Alikiba ameachana na mke wake bana, kwanza Alikiba amekuwa akigoma kumpa talaka mke wake, lakini pia amekuwa haoneshi ushirikiano kuwahudumia watoto, kwa maana kwamba inaonekana tu kwamba Alikiba bado anampenda mke wake, lakini mwanamke hataki kurudi kwa bwana mkubwa Alikiba, na mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba anataka talaka yake ili Alikiba ampe, ili yeye Bi Amina bana atafute mwanaume mwingine, kwa maana kwamba aweze kuishi naye, kwa sababu ya tamaduni za dini ya Kiislamu bana, endapo kama umeachana mwanaume alafu hajakupa talaka huwezi kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii, Bi Amina amekuwa akilalamika sana kusema kwamba Alikiba hataki kumpa talaka lake, lakini pia Alikiba hataki kuwahudumia watoto, na ndio hiko ambacho kimepelekea kusababisha Bi Amina bwana kwenda kumburuza mahakamani bwana mkubwa Alikiba. Ni siri ambayo ameitoboa madada Mange Kimambi juu ya yale ambayo watu wengi wamekuwa hayafahamu kumhusu bwana mkubwa Alikiba. Bana, Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli kama vile baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza kusema kwamba amekuwa na nidhamu sana, kwa maana kwamba Alikiba sio kama wasanii wengine wa kiume ambao nchini Tanzania, kwa maana kwamba sio watu wa kuendekeza skendo, sio mtu wa kutengeneza mazingira kuanza kutamani mitandao ya kijamii iweze kuzungumza juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, sio mtu wa kuweka wazi mambo yake hadharani. Sasa kwa hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza, baadhi ya mashabiki kama vile hawakumwamini kusema kwamba huenda Mange Kimambi bana anatafuta attention tu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wapo asili sana. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, baada ya kuruka live, kiukweli inaonyesha dhahiri shahiri kwamba huenda ikawa ni kweli bwana Bi Amina amekuwa akilalamika, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimlalamikia Alikiba juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, kutompatia talaka yake, lakini pia kutowahudumia watoto tokea ameachana naye Bi Amina bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii ambalo amelianzisha mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho watu wengi wamekuwa wakifahamu. Lakini pia Mange Kimambi amezungumza sio kwamba Alikiba hivi sasa bana maisha yake yote yako mikononi kwa mwanadada Maua Sama, na ndio maana mara kadhaa tumeona akiwa karibu, lakini pia ametoboa siri kusema kwamba Maua Sama bana ana ujauzito wa bwana mkubwa Alikiba, ndio maana Alikiba hivi sasa yuko Bennett sana na mwanadada Maua Sama kwa madai ya kwamba sijui wanafanya project, sijui kuna nyimbo ambazo amekuwa akiziachia, sijui kuna album ambayo amekuwa akitengeneza. Ni uongo mtupu bana, Alikiba na Maua Sama wanatoka kimahusiano, ndio maana hivi sasa bana Alikiba umwambii kitu juu ya maisha ya mwanadada Maua Sama. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza pia mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na Maua Sama na Alikiba, baadhi ya mashabiki kama vile wamemuelewa hivi mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba huenda ikawa ni kweli bwana, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona mwanadada Jacqueline Wolper kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa iko Tanzania, alizungumzia swala la Alikiba na Maua Sama na kusema kwamba huenda ikawa hapo katika mahusiano, lakini yeye aliamua kuweka wazi tu kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye alitoa usichana wake, kwa maana kwamba Alikiba ndiye ambaye alimvunja bikra mwanadada Jacqueline Wolper, na maneno alikuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba huenda ikawa labda Alikiba hivi sasa amekuwa ni mtu wa trending tu kwa mtandao wa kijamii kwa kulingana na kile ambacho watu wengi walikuwa wakimzuia bwana mkubwa Alikiba. Kwa dhahiri shahiri kwamba kwa yeyote ambaye amekuwa akionekana kwa mtandao wa kijamii ambaye ameanzisha mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na mwanadada Maua Sama, kuhusiana na mke wake Bi Amina, watu wengi wameamini kwamba huenda ni kweli bana Alikiba yupo katika mahusiano na mwanadada Maua Sama, na Maua Sama huenda ikawa ni kweli ana ujauzito wa bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana Alikiba haoneshi ushirikiano kwa mke wake, kwa maana kwamba atoi amini awahudumii watoto, lakini pia ampi talaka mke wake kwa kuonekana kwamba huenda ikawa labda mke wake akaolewa na mwanaume mwingine, kwa maana kwamba mwanadada Maua Sama huenda ikawa labda pia anatumia nguvu za kishirikina kumtengeneza bwana mkubwa Alikiba ili aweze kuwa naye bwana, kitu ambacho pia bado kinaendelea kutrend kwa baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba, lakini pia kwa kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Alikiba soon as possible anaenda kuburuzwa mahakamani na mke wake kwa kile ambacho kinaonekana kwamba ahudumii watoto, lakini pia ampatii talaka yake. Mara kadhaa amekuwa akilalamika kwa mtu kijamii kwamba anahitaji talaka yake, lakini Alikiba kama vile hataki kumpatia hivi kwa sababu anahisi kwamba huenda akaolewa na mwanaume mwingine. Sasa baadhi ya mashabiki kama vile walimshauri hivi bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba kama yeye yuko busy na Maua Sama, kama yuko busy na mwanamke mwingine labda sio Maua Sama, inatakiwa basi ampatie talaka yake mwenzie ili aweze kuolewa na mwanaume mwingine, lakini kumkazia kutompatia talaka inatengeneza mazingira mabovu kwa yule mwanamke, kwa sababu yeye anatoka na wanawake, lakini yeye anaonekana akitengeneza mazingira ya kutompatia talaka mke wake kuolewa na mwanaume mwingine. Ni jambo ambalo kama vile la kushangaza kwa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba anashauriwa na baadhi ya mashabiki Kwamba ampatie talaka mke wake ili aweze kuolewa na mwanaume mwingine kuliko haya ambayo amekuwa akiyafanya kupitia jamii. Amekuwa kama vile akimuumiza hivi mke wake Bi Amina all the way from Kenya bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii na mashabiki kama vile kumind hivi bwana mkubwa Alikiba juu ya haya ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa kutoboa siri kusema kwamba Alikiba ahudumii watoto, Alikiba anaombwa talaka na mke wake Bi Amina amekuwa akimkazia ampatie talaka, lakini yeye yuko busy na wanawake ikiwemo mwanadada Maua Sama, na kutoboa siri kusema kwamba hivi sasa bana Maua Sama na Alikiba wapo katika mahusiano bana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Global Media, nini ambacho unaweza kumwambia bwana mkubwa Alikiba kama shabiki yake au kama sio shabiki yake, nini ambacho unaweza kumwambia juu ya ambayo anaendelea kutrend? Nadhani kwamba ni sahihi kweli kwa mwanaume kama Alikiba kutompatia talaka mke wake kwa kisa kwamba ataolewa na mwanaume mwingine, lakini yeye yupo katika mahusiano na wanawake wengine. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, lolote la kumshauri Alikiba, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa kile kale ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.